Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa wa alihi shurafa wa kullu man tabi'ahum biihsanin ila yaumi alwafa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. فإنما المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kwa mara nyingine leo nimerudi tena kuweza kuendelea kipindi chetu, nacho si chingine ni kile mada yake inasema mitihani mitatu inaowakumba binadamu wote, inaowakumba majini wote. Mitihani hii mitatu inafanana kwa viumbe vyote aina hizi mbili nilizozitaja. Na siku za vishogoni tumetangulia kuongelea mtihani wa kwanza, nao ni mtihani wa kuwa kila siku inaposonga umri unapungua, kila siku inaposonga maisha yetu yanazidi kuisha. Na niliongelea kwa uchache wa ilmu yangu, na natumai biidhnillah kwa taufiki ya Allah huenda wewe mtazamaji umefahamu japo machache kwa yale ambayo kwamba nimetangulia kuyaongelea katika kipindi kilichopita. Ama leo ndugu mtazamaji, tunaendelea katika mtihani wa pili, nao ni mtihani wa kuwa riziki tunayokula kama ya halal ama ya haram. Kama ya halal Allah atatuhisabu kwa ile riziki ambayo kwamba tunakula, na kama ya haram Allah atatuadhibu kwa ile riziki ambayo kwamba tumekula. Na hatujui mwisho wetu hisabu itakuwa ni nzuri ama mbaya. Result, majibu ya mitihani yetu tuliotoa itakuwa yamekubaliwa ama yamekataliwa, ni majibu mazuri ama ni mabaya. Ndugu mtazamaji, elewa ya kuwa si ati tu yule anayekula mali ya halal amekula riziki ya Allah, hata yule anayekula riba, hata yule anayekula mali ya uwizi, huyu pia amekula riziki. Lakini Allah ameshatuamrisha tuchague riziki mzuri ya halali, tusiangalie tu riziki yoyote mbaya tukachukua. Sikieni Allah tabaraka wa taala anasemaje katika Qur'an: ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika vizuri ya vile vitu vyote tulivyowaruzuku. Min tayyibati ma razaqnakum, ma lilumum na min litab'id, kuleni katika vizuri, katika vile vitu vyote tunavyowaruzuku, kuna vizuri na vibaya, kuna vya halali na vya haramu, lakini nyinyi kuleni vile ambavyo kwamba ni vya halali kisha ni vizuri, wacheni vile ambavyo kwamba ni vya haramu kisha ni vibaya. Ndugu Muislamu, eleweni ya kuwa dunia vile ilivyokuwa duni. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala aliambua tusifie dunia, akasema maneno ya hekima matamu sana, akasema: madha asifu laka dar awwaluha anau wa akhiruha fanau wa halaluha hisabun wa haramuha iqabun man istaghna fiha futin wa man iftaqara fiha huzin. Anasema nikusifie nini katika dunia? Mwanzo wa dunia ni tabu, dhiki, shida. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, na mwisho wake unataabika, kisha mwisho hii dunia inamalizika. Dunia inaisha. Fadunya fania, fadunya mudmahilla, fadunya tatalasha. Dunia inamalizika, ishi milele. Dunia pia itakwisha.
Kwa hivyo utaabika, alafu baadaye kile kilichokutaabisha pia kinakwisha, wewe pia utakwisha, kila kitu kitamalizika. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila ambacho kwamba kiko katika dunia kitakwisha na atabakia Allah peke yake katika dunia hii. Kullu bakin sayubka wa kullu na'in sayun'a wa kullu madhkurin sayunsa wa kullu madkhurin sayafna wa laysa ghayra Allah yabqa. Kila anayelia ataliliwa, kila anayetangaza kifo cha mwenzake chake pia kitatangazwa, kila anayetajwa atataulika, kila kinachohifadhiwa kitamalizika, na mwisho hakuna mwingine atakayebaki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Hasan al-Basri anasema mwanzo wa dunia ni tabu, kisha itamalizika dunia hii. Wa halalu wa hisabun, na kitu cha halali utakachokula katika dunia hii utahesabiwa. Wa haramuha iqabun, na kitu cha haramu utakachokitumia na kukila katika dunia hii utaadhibiwa na utaikabiwa. Man istaghna fiha futin, aliyetajirika katika dunia hii, aliyotaka utajiri katika dunia hii yuko katika mtihani, amefitiniwa. Waman iftakara, na aliyefukarika katika dunia hii huzin, amehuzunika, yuko katika mtihani. Huyu aliyetaka utajiri, ima ametumia njia sahihi za kupata utajiri wake, yuko katika mtihani, atashukuru ama atakufuru. Asiyo miongoni mwa wale innal insana la yatgha arraa istaghna, binadamu yovuka mipaka pindi anapoona kwamba ametajirika. Na huyu ambaye kwamba amefukarika, hana hohehahe, hana chochote, yuko na huzuni, yuko katika mtihani, atasubiri au atakufuru. Hii ndio uhalisia wa dunia. Kwa hiyo mtihani wa pili ni mtihani wa kile ambacho kwamba utakula, kile ambacho kwamba utafanya, ile riziki ambayo kwamba utajaliwa kuwa nayo, basi wewe kama ni nzuri utahesabiwa, na kama ni mbaya utahesabiwa. Hivi ndio ilivyo dunia, ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ilivyo dunia. Huu ndo mtihani tuko nao, na kibaya zaidi hatujui kaifa satakunu aqibatul hisab, vipi itakuwa mwisho wa hisabu yetu, vipi Allah tabaraka wa taala tuhesabu vipi, malipo yetu yatakuwa mazuri ama mabaya. Elewa yale yote unayoyatenda ni matendo yako, na yale yote unayoyafanya yanahifadhiwa, yale yote ambayo kwamba unayafanya. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimehifadhiwa katika kitabu. Na wewe uko na malaika wawili ambao kwamba wanaandika matendo yako. Ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid, hakuna kitu unatamka isipokuwa kuna malaika wawili wanaandika. Kizuri chaandikwa na kibaya kinaandikwa, kila kitu kinaandikwa. Naelewa haya yote yanayoandikwa, kuna siku utakaokabidhiwa mwenyewe usome hayo yote uliyoyafanya yaliyoandikwa. Je, ni sawa ama umedhulumiwa? Na bila shaka sote tutakiri yale yaliyoandikwa hapo ndani. Sikieni Allah tabaraka wa taala anasemaje katika Qur'an: wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Na kila binadamu, kila mtu tutamlazimisha, tutamfungamanisha na kitabu kilichoandikwa matendo yake. Tairahu fi unuqi, itafungwa katika shingo yake. Tairahu fi unuqi wa nukhriju lahu, na tutamtolea yeye mwenyewe kitaban, kitabu yalqahu manshura. Taira ni amal, kila mmoja atafungamanishwa na amali yake katika shingo yake, itafungiwa amali yako na itatolewa kitabu ambacho kwamba kitafunguliwa wazi, manshura, kitaenezwa kwa kila mmoja aone amali yake. Kisha mtu atambua, iqra kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosheleza wewe mwenyewe ujihesabu, kwa sababu hayo yamo ndani ya kitabu ni yale ambayo kwamba umeyatenda wewe, ni yale uliyoyafanya mwenyewe. Hauwezi kamwe kupatiwa kitabu cha mwingine ukapatiwa wewe, kwa sababu siku hiyo ni siku ya malipo, siku ambayo kwamba haina shaka ndani yake, ni siku nzito kabisa. Utapatiwa usome mwenyewe, na pindi mtu itakuangalia kile kitabu yuasoma matendo aliyoyafanya mwenyewe, watakuwa wakisema mali hadha alkitab La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hichi kitabu kina nini? Hichi kitabu kina kitu gani? Mbona ndani ya hichi kitabu hakuna kubwa wala dogo isipokuwa limo ndani ya hichi kitabu. Wawajadu ma amilu hadira, na watapata yale ambayo kwamba wameyafanya yamehudhurishwa, yamewekwa matendo yao yote. Subhana malikil quddus. Siku hiyo mtu atachukizwa na yale atakayoyaona ndani ya kitabu kile, hata kama ni matendo aliyoyafanya yeye mwenyewe. Wakati leo sisi twayakumbatia maasi, twayapenda maasi, twayafurahikia maasi, lakini haya maasi tunayoyakumbatia na kuyapenda, pindi tutakapooneshwa ndiyo haya katika kitabu chetu, tutahuzunika, tutakuwa hatuna raha, tutatahayari, tutakuwa hatujielewi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Allah sema siku hiyo nzito, tajidu kullu nafs, itapata kila nafsi, ma amilat min khairin muhdara, yale yote nafsi yaliyoyafanya katika khairi yameletwa mbele, yamehudhurishwa, unayaona, yamewekwa wazi. Wa ma amilat min su, na yale yote ambayo kwamba umeyafanya katika mabaya pia utayaona. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi itatamani lau yeye kuoneshwa hiyo amali yake ingekuwa kuna muda mrefu sana, ili apate kurekebisha, apate kuweka sawa mambo. Lakini subhanallah, ni too late. Wallahu, Allah anatupatia tahadhari, anatuonya ili tupate kuzinduka na tupate kurekebisha. Allah ni rauf kwa waja wake. Kwa hiyo Waislamu, hii ndiyo amali ambayo kwamba utaweza kuoneshwa. Allah anasema katika Qur'an, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote ambayo kwamba atakayetenda jema kiasi cha dharra, ambao kwamba unasema maulama ni punje, saizi ya uzito wake ni kama mdudu chungu, utaona. Na yoyote atakayefanya shari kiasi cha dharra, hivyo hivyo utaona. Ndio Luqman anamwambia mtoto wake, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Hii yote yaonesha Allah vile ni mwadilifu, Allah vile hadhulumu kabisa. Wanadau almawazin alqista liyawmi alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Tutaweka uadilifu katika mizani, hakuna yoyote nafsi yoyote itakayodhulumiwa. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hata kama ulichokifanya kina uzito wa khardal, kitu kidogo sana, kitu kipunje kidogo mno, ataina biha, tutakileta tukuhisabie. Kama ni kizuri itakuongezea katika mazuri, na kama ni kibaya itakuongezea katika mabaya. Ndugu mtazamaji, haya ndiyo, hizi ndizo amali zetu sisi tutakazohesabiwa. Kwa hiyo hatujui mwisho wa hesabu itakuwaje. Hichi ndicho kitabu tutapatiwa vipi? Wacha mtazamaji nipumzike kidogo na nipate tama la maji, na usibanduke katika TV yako Kishki TV, tuje tuendelee pale tulipokomea.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, ndugu mtazamaji, tunarudi bado tukiongelea mtihani aina ya pili, nao ni mtihani wa kuwa kile cha halali utakachoruzukiwa ukakila, Allah atakuhesabu, na kile cha haramu Allah atakuadhibu, na sote hatujui mwisho hesabu yetu itakuwaje. Tushaona ya kuwa amali tunayoifanya inahifadhiwa katika kitabu chetu na tutakuja kupatiwa kile kitabu. Msikieni Allah tabaraka wa taala anasemaje katika surati Al-Haqqa, anatuambiaje? Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliya halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Hizi ni aya ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani hali ambayo kwamba tutakabidhiwa vitabu vyetu. Hali ya kwanza Allah anasema, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, atasema kwa fakhri, atasema kwa furaha nyingi, atasema akiwa amegubikwa na furaha kabisa kuambia watu, hichi hapa kitabu changu kisomeni. Ndo Allah anasema katika suratul Inshiqaq, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wayanqalibu ila ahlihi masrura. Ama yule atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia atahesabiwa hisabu nyepesi na atageukia watu wake akiwa yeye amegubikwa na furaha, uso wake umenawirika, na siku zote moyo ukifurahika uso unanawirika. Hichi hapa kitabu changu kisomeni. Inni dhanant, hakika mimi nilikuwa na yakini, mulaqin hisabia, nitakuwa ni mwenye kupata hisabu yangu. Huyo atakuwa na maisha aliyoyaridhia, Allah amemridhia, na yeye maisha mazuri atayapata aliyoridhia, atapata pepo iliyokuwa ya juu. Na Allah atawaambia watu kama hawa, kuleni, munyweni, pongezeni, pongezi kwenu kwa yale ambayo kwamba muliyafanya nyuma. Huyu ametenda mema akaweza kupata malipo yake. Kwa hiyo sote tunataka tupewe kitabu kwa mkono wa kulia. Sote tunataka tupongezwe na Allah kwa yale tuliyoyafanya. Sote tunataka tupate resulti nzuri, tuishi maisha mazuri, tupate pepo ya juu. Lakini pamoja na kuwa sote tunataka hilo, ila sio sote tutatafuta njia ya kutufikisha kwa hayo malengo. Ni kweli, inna safina la tajri ala alyabas, hakika boti, meli halitembei nchi kavu, mpaka ulipeleke baharini au upeleke mtoni ndio uweze kutembea nao.
Ndio hivyo hivyo, ikiwa kweli tutaka tupewe kitabu chetu kwa mkono wa kulia ili tupate kufaulu, tukimbilie ndugu watazamaji kutenda matendo mema, tujibidishe tutende mema na tumombe Allah tupatie taufiki na tudumu tukitenda mema, na tumombe Allah takabali yale mema ambayo kwamba tunayafanya ili tupate kupewa kitabu chetu kwa mkono wa kulia. Faman zara hasada, faman zara hasada, waman sahara laysa kama raqada, yoyote ambao kwamba atakayepanda anavuna, na hawi sawa anayekesha akawa sawa na yule ambao kwamba yuwalala. Faman ijtahada wajada waman zara hasada walaysa man sahara kaman raqada. Ikiwa hii ndo hali ya kwanza, watu wanapewa kitabu chao cha mkono, kwa mkono wa kulia. Ama hali ya pili ni wale watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kishoto, mkono ambao kwamba yoyote yule atakayepewa kitu chochote hapa duniani kwa mkono wa kishoto, bila shaka atakwazika, atahisi kinyaa, mbona huyo anipatia kwa mkono wa kishoto? Mkono usiomfurahisha yoyote hapa duniani kupewa kitu nacho, mkono huo ndio utakaopewa nao result yako siku ya Kiyama. Hii ndio ishara tayari ya kwanza. Inaisharia nini? Unaelewa kitu gani? Bila shaka unachopewa si kizuri, ndo maana ukupewa katika njia nzuri. Hapo ndipo mja atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti yangu mimi singepewa kitabu changu. Yuakiri alichopewa ni kitabu chake, si kitabu cha mwenzake. Laiti yangu mimi singepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, laiti yangu mimi singejua hisabu yangu ni gani. Kwa nini alimwasi Allah? Hakuwa anamtii Allah, kwa kuwa ilikuwa yotafuta kukithirisha mali atajirike, hakujali yeye, muhimu apate mali, sawa ni kwa njia Allah anaipenda, sawa ni kwa njia Allah inamchukiza, sawa ni kwa halali ama kwa haramu, muhimu apate mali. Lakini siku hiyo atasema ma aghna anni malia, haijanisaidia mimi mali yangu, mali haijanisaidia. Halaka anni sultani, imeniangamiza mimi cheo changu. Duniani ulikuwa tayari uwe ili upate cheo, ulikuwa tayari ufanye lolote unalotaka, muhimu ufikie malengo yako, uwe ni mtu mwenye juu, mwenye cheo, ukiamrisha chochote wewe wasikilizwa. Lakini cheo chako utakijutia siku ya Kiyama, useme hakijanisaidia kamwe. Hii ni hali ya pili, kupatiwa mkono kwa mkono wa kishoto, kupewa kitabu chako. Hali ya tatu ambayo kwamba ni nzito mno, ni mzito mno. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Allah anasema ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, atapewa nyuma ya mgongo, atapewa kwa mkono wa kishoto, na kwa maovu yake hatatizamwa, kwa kuwa yuko na maovu mengi, bali atapewa nyuma ya mgongo, atapewa kwa mkono wa kishoto kabisa, kuonesha yale yaliyomo ndani ni mabaya, ni mabaya mno, ni maovu mno. Siku hiyo kwa hali nzito hii anaopewa mtu kitabu, kwa sababu maulamaa wanasema kwamba mkono wake utajaliwa upite ndani katikati ya kifua chake, utoke na mgongo, kisha akabidhiwe kitabu chake. Bila shaka ni hali ngumu, ni hali nzito kabisa, na hii ni siku yauman thaqila, ni siku nzito. Hapo ndipo mja atakaposema huyu anayepewa kitabu nyuma mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, atajiombezea maangamivu, laiti mimi ningekufa, ya laitani mitu kabla hadha, laiti yangu mimi ningekufa kabla ya hili, ya laitani kuntu turaba, laiti yangu mimi ningekuwa mchanga, ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, laiti yangu mimi ningekuwa pamoja na watu wema nikatenda mema nipate kufaulu ufaulu uliokuwa mkubwa mno. Lakini laiti hizi zote hazitamsaidia mja, Hapo ndipo atajiombea maangamivu, na Allah ndipo atamwambia la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Leo usijiombezee, msijiombezee kuangamia mara moja, bali ombeni kuangamia mara nyingi, na kamwe hamwezi angamia. Subhanallah, siku hiyo huwezi angamia. Ni siku ambayo kwamba mtu aliyopatiwa results zake kwa nyuma ya mgongo wake au kwa mkono wa kishoto yuko na adhabu nzito, hana uhai wala hana kifo, la yamutu fiha wala yahya. Ni siku hatari mno, ni siku thakili mno, ni siku yenye vimondo mno, ni siku ambayo kwamba hakuna njia tunaweza kuimaliza kuongelea siku hiyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ni hali ya tatu ya mtu ambaye kwamba atakaopewa kitabu chake kwa mkono wa kishoto. Engezea hapo jambo lengine, azidu min albaiti shi'ra, nazidisha zaidi, atapewa nyuma ya mgongo wake. Sasa nakuuliza wewe mtazamaji, wataka kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia? Wataka kupewa kitabu chako kwa mkono wa kishoto? Au wataka kupewa mkono wa kishoto kisha nyuma ya mgongo wako? Situmai ya kuwa ukiwa na akili timamu utataka kupewa kwa mkono wa kishoto au nyuma ya mgongo. La, sote tunataka tupatiwe kitabu chetu kwa mkono wa kulia ili tuwe na furaha na ili tupate malipo yatakayoturidhisha na ili tupate pongezi kutoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo inachotakiwa ni sisi tukimbilie kutenda mema, ni sisi tuwanie kutenda mema. Hapa duniani ndo sehemu ya kutenda. Ali ibn Abi Talib anasema tendeni mema, i'malu fi dunya kay alla tatamannau al-amala fi dari al-jaza. Fanyeni duniani, tendeni duniani ili musije mukatamani kufanya sehemu ambayo kama ni malipo. Hii dunia daru amalin wal akhira daru jazain. Dunia ni sehemu ya amali na akhira ni sehemu ya malipo. Tenda amali yako sehemu ya amali, usije kutamani kutenda amali sehemu ambayo kwamba ni ya malipo. Muda tumepatiwa mimi na wewe ni saa hizi turekebishe, na saa hizi turudi nyuma, na saa hizi tuangalie tulichokifanya. Kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu, wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu, wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu, wa kam andharaka al maut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Ni giza ngapi ambayo kwamba limetufinika tukatumia kwa maasi Allah? Ni mara ngapi jua limezama na sisi tumeghafilika, tujui jambo gani sahihi la kufanya? Ni nyaraka ngapi ambazo kwamba tumezijaza madhambi na malaika ndo wenye kuandika? Ni watu wangapi tunaowajua wamefariki? Na hii haitumaanishi sisi ni bora kuwashinda wao, isipokuwa yatupatia tahadhari, huyu ameshaondoka na wewe utaondoka. Kwa hivyo jiandae ndugu Waislamu, tujiandae. Ikiwa huu ndio mtihani wa pili, tunakula riziki ya Allah. Ikiwa ya halali Allah atatuhesabu, na ikiwa ya haramu Allah atatuadhibu. Na sote hakuna ambaye kwamba yajua mwisho hisabu yake itakuwa kwa namna gani. Hapa ndipo nitakoma ikiwa niko katika Kishki TV, na kuomba ewe mtazamaji usikose kufuatilia mtihani aina ya tatu utakuwa ni upi, ili tuwe tumeanza mwanzo hadi mwisho na umepata kufahamu zaidi. Kipindi kijacho inshallah, namuomba Allah nipe taufik nipate kuelezeni jambo la tatu na la mwisho lililobakia na mupate kunielewa. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu huma bari'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV.
Nuru ya dini yako.